Sawa, Mwijaku, wewe kwa sababu wako tunakuwa na story nyingi sana, hebu mezana roja la Mobeto
Swali langu la mwisho Mwijaku ni kuhusiana na tumeona haya ukaribu wa Hamisa Mobeto na Aziz Ki. Watu wameenda mbali zaidi wakadai kwamba Aziz Ki na Hamisa Mobeto wapo kwenye mahusiano, na last time tuliona walionekana airport, na juzi kati na tumeona uwanjani wako pamoja, na inasemekana walionekana 12:45 Masaki.
Ngoja nikwambie kitu. Aziz Ki sio type ya Hamisa Mobeto. Hamisa Mobeto ana marafiki wa aina mbili. Ana rafiki wa entertainment. Yaani wewe unaweza kaa kwake kama entertainer Aziz Ki, na ana urafiki wa mtu ambaye yuko tayari kushare naye kitanda.
ambaye ni nani?
Nikimwangalia Aziz Ki juu mpaka chini, hana hadhi hata kidogo ya kuwa na mtu kama Hamisa Mobeto.
Kwa nini?
Sio type ya wanaume anaowataka.
Hela kaka.
Hela kaka.
Ndio nakwambia sio, nakwambiaje, sio type ya wanaume wanaowataka.
Mzigo.
Mimi nisikilize mimi hapa. Hamisa mwenyewe tajiri.
Sasa unajua Mobeto, wewe unajua Mobeto anataka nini?
Wewe unajua Hamisa kuna akaunti yake na shilingi ngapi?
Ah,
Hamisa anaweza kumlipa mshahara ule Aziz Ki na akahamia Simba. Hamisa unamjua mimi, anaweza kumlipa mshahara Aziz Ki na akahamia Simba. Sio type ya wanaume ambao anaweza kawavulia nguo akala nao.
wewe unajua type ya wanaume wa Hamisa
Na wajua hakuna mwanaume Hamisa anayelala naye mimi simjue.
kama nani? Type yake tutolee mfano tu.
Wengi tunawajua. Wengi tu. Wote waliopita, Mwambino nilimwambia huyu ana hadhi na wewe. Ndugu yangu mfanya biashara wakati uko naye Vunja Bei nilimwambia huyu kweli ana hadhi. Hakuna mwanamke wa Hamisa ambaye anaweza kaa naye kwenye mapenzi mimi nisimjue. Ana classic ya style ya wanaume. Aziz Ki, unazungumza Aziz Ki analipwa milioni 300 ambaye Hamisa anaweza akamlipa na akampeleka Simba. Aziz Ki analipwa milioni 300 na Yanga inamshinda Hamisa Mobeto hiyo. My brother, tembe Hamisa ana uwezo wa kumlipa Aziz Ki na akahamia Simba.
Kwa hiyo Hamisa anaweza akamlipa Aziz Ki milioni 300 kwa muda gani?
Si kwa mwezi, mishahara yake.
Milioni 300 kwa mwezi.
Jamani, unajua you guys you take things for granted. Yani nyinyi kuna muda mnachukulia poa kwa sababu mnamuona mtu mtandaoni, mnakutana naye, mnacheka naye, mnapishana naye klabu. You guys, Hamisa ni something else.
Hamisa anapatia wapi hela zake?
Mwekezaji, mfanyabiashara yule.
Kwenye nini?
Ana maviwanda ya vitambaa China.
Ana nini?
Naambia Hamisa, sema uwekezaji wa vitambaa China.
Ana nini? Vitambaa hivyo vina
Vitambaa hivi anavyoshona manguo yake pale. Unaona Bible yale? Ni uwekezaji kashare na mtu China, kiwanda kikubwa.
Unaingiza matatizo.
Simuingizie matatizo, nawaambia ili watu wamuelewe watu, kwa sababu nyinyi mna akili ndogo.
Lakini Mwijaku, ukitaja wafanyabiashara wanaouza vitambaa Tanzania wakubwa, yeye hayupo.
Yeye hauzi vitambaa, anazalisha. Tofautisha kuuza na kuzalisha. Kawekeza, wako wawili wamewekeza, wao wamewekeza. Hauzi, mind you. Hauzi, wao ni supplier. Yaani wewe unakwenda kiwandani walipowekeza wao unakwenda kuchukua kwenda kuuza.
Okay.
Unajua mnaweza mkachukulia utani.
Net worth ya Hamisa Mobeto ikoje sasa?
Ni kubwa sana. Ni kubwa sana. Ndio maana nyinyi mnaposema eti Hamisa anatembea na Aziz Ki, ndio maana nimekuwa nimeshangaa.
Kwa Aziz Ki faida yake nini kwa Mobeto?
Ni rafiki yake, ni entertainer. Ni mtu ambaye anamchekesha.
Kwa ajili ya nini?
Aziz nani, Hamisa anapenda kucheka vibaya mno.
Kwa hiyo Aziz Ki ni mchekeshaji.
Ni comedian mzuri sana. Nyamjua kae naye karibu. Ni comedian mzuri sana yule. Yaani Hamisa anacheka anafurahi. Na kitu kimoja watu hawajajua, hata watu wanaingia kwenye mapenzi na uhusiano na Hamisa, wanafeli kitu kimoja. Wanapenda kuwa serious.
Hawataki kuchekesha.
Yaani wawe wasiongee vitu kwa uzito, wawe simple simple.
Sasa mbona kuna wachekeshaji wengi tu tunajua marafiki zake?
Sasa sitegemea kampenda. Kwa sababu unaweza kaa entertainer akaenjoy.
Yaani yeye alijuaje Aziz Ki anachekesha?
Si unamuona tu alivyokuwa anamuona. Wao Aziz Ki ukimwona ucheki. Yaani ukimwona Aziz Ki unacheka.
Kuna watu wanasema kwamba hakuna urafiki wa mwanamke na mwanaume.
Sasa ndio upo. Sasa kwa sababu Hamisa tajiri, Aziz Ki ni mchezaji.
Tajiri.
Aziz Ki. Shikeni.
Mwijaku, naomba utajie playlist ya mastaa wa Bongo matajiri watano tu.
Master.
Wa kike.
Kuna wa kike.
Ah, no, hata wa kiume tu acha. Taja wa kike, taja na wa kiume.
Wa kike.
Wa kike tajiri kabisa anaongoza ni Hamisa Mobeto.
Namba 1.
Hamisa Mobeto.
Namba 2.
Wa pili kuna mama mjasiriamali ambaye ana hisa kubwa ECOWAS. Iko benki ECOWAS. Ni sababu ECOWAS.
Sio ECOWAS alafu ni ECOWAS.
Nimekosea pia huko. Mshapata? Anaitwa Raula. Watatu anakuja ubinti ambaye mwanzo alijiingiza kwenye mziki akatoka kaolewa na mfanyabiashara mkubwa. Nani? Mrs. Reginald Mengi.
Ah, okay, mengi.
Nani anaitwa?
Reginald.
Jack. Jack. Yes, Jacqueline Ntubayaliwe. Jacqueline Ntabayaliwe.
Ntabayaliwe.
Yes. Wangapi huo?
Huyo watatu.
Watatu.
Watatu. Wanne unakuja kumkamata Mrs. GSM.
Okay.
Kwa hiyo Mrs. GSM anamshinda hela Hamisa Mobeto. Hamisa Mobeto anamshinda.
Hela ni za mume yule, ila kwake kawekeza kidogo.
Ehe, wa nne.
Msema.
Tano.
Alafu wa mwisho kabisa ambaye hutaki tuwabii tuwe wa kweli tu, unajua tusipinde pinde nini, umeona? Alice the Cute.
Nani? Sasa mbona umemsahau mke wa Kusaga?
Wapi?
Na ana uwekezaji pale kwenye baadhi ya
Wewe umeniuliza mimi ninawajua.
haya.
Mihela yako niione.
Hamisa Nabii benki.
Lillahi rasuli anayo. Unajua mimi naweza kufanya utani.
Sio kweli.
Mkeo
Hamisa mke wangu mimi anawekeza, kuna ye hana benki ila uwekezaji wake una transform utajiri wake.
ukitoa nyumba yako anawekeza kwenye nini?
Kawekeza kwenye mashamba na anafuga kuku na mang'ombe.
Okay, hiyo.
Soon anakuja na project ya maziwa.
Na Nabii benki.
Yule hana cash wala benki hana hela, amewekeza ardhi.
Ila amewekeza kwenye rasilimali. Sawa, Mwijaku. Sawa, tumalize na hii ya wanaume basi. La mwisho la wanaume.
Wanaume wa kwanza ni mfalme ambaye kipindi hiki ndani ya mwezi huu, leo ndo tumemaliza mwezi wa 5 Ndani ya mwezi wa 5, kipindi ambacho watu wanalalamika mishahara wengine hawajapata, wengine wanalalamika hali ngumu ya uchumi, yeye anathubutu kupasua mfuko wake na kuweka pesa kwenye akaunti ya DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania. Nani kama ndugu yangu Alikiba?
Alikiba.
Wa pili anakuja Konde, wa tatu anakuja Marioo, kwa sababu juzi nimeongea naye ambaye uwekezaji hata show zake pesa anazochukua ni kubwa sana. Umeshapata? Lakini wa nne anakuja my brother from another mother. Unamjua nani? Haujamjua wa nne?
Diamond.
Ndugu yangu. Sasa je.
Hata jina basi.
Hivi Diamond, we Diamond, we Diamond, Diamond.
Avunja bei. She. Wewe umeniuliza kuhusu mzigo, sio sharing.
Haya, ngoja malize watano basi. Watano nani?
Wewe umeniuliza mzigo, sio sharing.
Watano nani?
Yaani mimi hapa naweza nikasema Overseas Connect ni tajiri, mimi labda ni tajiri, lakini mzigo wako umeshare na huyu.
Haya, Mwijaku,
Huyu naye nusu huo mzigo huko anasema naye ni tajiri.
watano nani? Ngoja basi.
Kashare.
Hajataja mtu watano bado.
Watano ni Mwambino.
Yaani mwambie Marioo anazidi hela Diamond.
She, nisikize. Ngoja nyie, mimi nataka tuwe na fact. Mimi naweza kupeka Rolls Royce, kumiliki Rolls Royce mbovu sio kigezo cha kuonekana una hela. Kwa sababu hata wewe unamiliki. Second hand unanunua. Ukiuza crown zako tano unanunua uza crown zako tano nenda Kenya.
Ah, uongo bwana. Crown tano, acha uongo. Acha uongo bwana.
Ichanganue hii Mwijaku.
Nisikize, crown tano nenda Kenya unanunua Rolls Royce mbovu.
Acha uongo. Sasa Mwijaku.
Unakuja kuitia kwani Rolls Royce yake ina engine ya nini?
Sawa hapa. Marioo anamshinda Mwambino mzigo sehemu gani?
Yes, umeuliza swali la msingi sana katika investment. Marioo kawekeza kwenye ardhi.
Yani swali
Jamani, ardhi ina value. Unajua, ngoja kabisa watu wanashindwa kujua. Mtu akiwekeza kwenye ardhi.
wewe unataja kitu ambacho watu hawajui na hawawezi kukubishia.
Ndio maana mimi naambiaga wewe nani Marioo onyesha.
Yaani unataja kitu ambacho ukitaja mtu hawezi kukuuliza swali lingine.
Hey.
Kwa sababu kwenye ardhi utajuaje?
Sawa, mimi nakuibia siri. Nenda Bagamoyo. Bagamoyo Magomeni. Usema nataka uwekezaji wa Marioo kwa hapa atakuonyesha. Bagamoyo Magomeni.
Hebu tuende tukaliona gari la Mwijaku jamani.
Twende chini.
Twendeni.
Nataka tu nimuulize kitu kingine DC, wakati tunatembea natamani tufahamu kitu kimoja. Wewe uko kwenye ndoa bado eh? Lakini uko kwenye ndoa, ile ndugu yako Shilole anachika sana.
Sio bado mimi nipo kwenye ndoa. No, lazima achike. Wanaume waliopata hawana akili.
Wanaume anaopata?
Mwanaume mwenye akili, mwanaume mwenye akili lazima utamuongoza mwanamke kwenye mafanikio.
Eh. Mhm.
Mwanamke anajiongoza mwenyewe kwenye mafanikio, utakaje naye?
Okay.
Njoni ni wajishi mnaenda wapi? Au mnaenda kokota?
Wanachofeli ni kwamba
Hawamuongozi mwanamke kwenye mafanikio. Unaona?
wao mpunga hawana. Lakini wanasema ni kwa sababu wanachukua wanaume wadogo, wangekuwa wanachukua wanaume wa saizi yake.
Wadogo si ndio wana akili? Sasa wataka kuchukua wazee washazeeka akili zao.
Ila
Mwacheni achukue watu wadogo wadogo kwanza, wanampa raha, ana enjoy, anakuwa mwepesi. Sasa nataka angaike na wazee kimoja chali. Hapa nama achukue kidogo, damu imechangamka.
Sawa sawa. Kwa maana hiyo ni sawa yeye kuachika sana kwenye ndoa, maana ni ndoa ya tatu.
Sio kuachika, yeye ndo anaacha.
Ah, okay.
Ukisema anaachika unakosea, yeye ndo anaacha.
Na yeye. Kwa kumbe yeye ndo anayemwacha.
Mnyama yule pale. Yeye ndo anaacha.
Yuko wapi mnyama? Bwana tunamtafuta gari la DC ambalo amepewa na mfalme King Kiba.
Njoo nifuate. Mfalme King. Mzigo huo hapo. Mnyama huo.
DC una uhakika ni mpya?
Sio gari hata plate number sijaweka.
DC sina imani na wewe. Hii hapa bwana Forester imefika Subaru.
Asante Mfalme King Kiba.
Hapo nimetiwa na
Ali Kiba. Mnyama.
CEO wa Crown Media.
Watu mnafikia ba show off. Huyu hapa Ali Kiba kaeka mzigo.
Chuma mpya hii hapa.
Kwa kumbe hii ndinga ni ya kweli. Watu walihisi ni show off bwana.
Show off. Mzigo hapa natembea nao sema show off. Ali Kiba na mambo ya show off.
Kwa hiyo sasa hivi kwenye mjengo wetu wa B tuna gari ngapi?
Tatu.
Tatu. Kwa hiyo hii itakuwa ya Marichui au itakuwa ya
Dualis nimempa Marichui, mimi mwenyewe nitatumia hii hapa.
DC anatuzungusha.
Bwana Mwijaku umeweza. Pesa inampata mwenye
Elimu msomeni, mliambiwa msome mwenye pesa, lakini pia msome.
Pesa inamfuata mwenye pesa, ni kweli?
Mliambiwa mshikeni elimu, someni, acha ujuaji, faida ya elimu.
Sawa sawa. Ila
kwenye ile tiza. Bwana Mwijaku, mimi najiuliza maswali mengi. Unaonekana kwamba umetoka sehemu fulani hivi ambayo umechoka kweli kweli, alafu ukaingizwa kwenye gari lakini ukatoka umepoa kweli kweli. Ina maana kule ulipokuwa ulikuwa sehemu ambayo hakuna mafanikio
Hela, we bila hela utafanikiwa vipi? Bila hela, hela is everything.
kabisa.
Hela is everything, pesa is everything.
Kwa hiyo kuniambia Kusaga na Ali nani mwenye pesa?
DC nataka tuzungumze kitu. Tusogee kwa hivi huko kidogo kuna mwanga unatokea mweupe usoni. Na natamani tuzungumze kitu. Juzi niliona H Baba amepost video akiwa yuko nje ya nyumba yako.
Achana na chawa huyo, unataka kumpa ya time chawa huyo. Niulize vitu vya msingi.
Kwa hiyo yule ni chawa. Hata ilikuwaje mpaka afike nyumbani kwako?
Sasa sema chawa, wewe niulize vitu vya msingi. Unaona?
Alikuja kufanya nini pale kwako?
Mimi najua mwizi yule, mtu anaona na watu wezi bwana.
Kwa kumbe alikuja kuiba.
Mwizi yule, na tayari kesi yake ipo Kisutu nani? Central pale.
Mwijaku ni kilomita 0
Kwa hukuwa na taarifa naye.
0 kilomita mpumbavu huyo. Gari Alikiba 0 kilomita gari. 0 kilomita.
kabisa.
DC hukuwa na taarifa.
Angalia.
Ngoja tukague.
Wewe vipi? Gari 0 kilomita. Mpumbavu hali akanunua second hand. Wewe ushamwona hali ananunua second hand? 0 kilomita.
Kweli.
Gari nimebikiri mwenyewe.
Mtu wa maana kabisa.
Ah, Mungu ampe maisha marefu Alikiba.
Expensive life.
DC subiri.
Mungu amwepushe na chuki, husda na uchawi.
Amin, amin.
Yule ndio mfalme. Sema hala.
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 Hala, DC subiri kwanza, hukuwa na taarifa kabisa na H Baba kuja nyumbani kwako.
Hala. Tuongee mambo ya msingi bwana.
DC kagoma kabisa kumzungumzia ndugu yake H Baba.
Bora hiyo ndo chuma mpya.
Mimi sijajua H Baba alienda kufanya nini nyumbani kwa DC. Na kama mnakumbuka tulipata nafasi ya kuiona video ikionyesha H Baba yuko nje ya nyumba ya DC Mwijaku. Akawa anasema hii ndio nyumba sio na nini, sijajua ameenda kufuata nini. Ila ndugu yetu kagoma kabisa kuzungumzia.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BINA TV. Yaani ukifika pale ukiona BINA TV pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.